Kwa taarifa hiyo. Vyombo vya usalama vinaendelea kusajili mafanikio muhimu katika vita dhidi ya uwezi wa mifugo wanaotishia jamii kaskazini mwa Kenya. Serikali imejitolea kutoa mfumo madhubuti wa sera ya kutokomeza ujambazi, kuwatia moyo na kuwatuza maafisa wa usalama ambao wanaonyesha ushujaa wa kipekee na kuhatarisha maisha yao ili kuhakikisha matishio ya ujambazi yamekomeshwa na mifugo iliyoibiwa inapatikana. Hayo yalibainishwa wakati waziri wa usalama wa taifa Profesa Kithure Kindiki aliposhuhudia kukabidhiwa kwa ngamia 200 walioibwa hivi majuzi, lakini wakapatikana kutoka kwa majambazi katika kambi ya Mulango iliyoko Isiolo.
Mimi nimeona hao viongozi, hiyo program mnasema anzeni saa hii kabla operation sijatangaza, kwa sababu operation ni lazima, operation ni lazima, lakini anzeni saa hii. Kwa hivyo mimi kama waziri wenu tutatoa pesa ya serikali kuwapatia nyinyi, muende musaidiane na security officers na whatever engagement you want to have. Mimi nataka kusikia kutoka kesho, mifugo ngapi wamerudishwa kesho, kesho kutwa, Jumapili, Jumatatu, daily returns. Si namna hiyo? Saa hii ingine mimi najipanga na operation. Sasa ile itaamua mahali tutafikishana ni idadi ya wale mifugo ambao wataanza kurudishwa kesho.
Wafanyikazi katika hospitali ya Mediheal hapa Nairobi wamegoma.